Kuwa mwema, kujitoa na kuwasaidia binadamu wengine wenye uhitaji ni moja kati ya mambo mema sana yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Hata maandiko mbalimbali yanatusisitiza tuwe wema kwa wanadamu wengine, lakini pia yanatoa onyo, wema hautakiwi kuzidi uwezo, kila kitu kinatakiwa kuwa na kiasi. Lakini pia pamoja na kuwa watu wengi wanahitaji msaada kutoka kwako, wapo ambao wanastahili kusaidiwa na wewe na wapo ambao hawastahili kabisa msaada wako. Na katika video hii nitakwenda kukuambia binadamu watano ambao kamwe hautakiwi kuwasaidia katika maisha yako. Kama umevutiwa na video hii, amini mada hii imeandaliwa mahususi kwa ajili yako, na ikiwa unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni binadamu watano ambao kamwe hautakiwi kujitoa na kuwasaidia. Namba 1, binadamu ambao hawaonyeshi jitihada yoyote katika hali ambayo wanaipitia katika maisha yao. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wanadamu ambao wapo kwenye mazingira magumu na wanajaribu kupambana ili kuondoka kwenye mazingira hayo, na kundi la pili la wanadamu ni wanadamu ambao wapo kwenye mazingira magumu na hawaonyeshi jitihada yoyote ya kujaribu kujiokoa kutoka kwenye mazingira hayo na kwenda kwenye mazingira mazuri. Kati ya binadamu hao, ni kweli binadamu wote wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini kati yao yupo mmoja ambaye anaonesha nia ya kutamani kutoka kwenye mazingira magumu ambayo anaishi na kutamani kwenda kwenye mazingira bora. Na huyo ndiyo mwanadamu ambaye unatakiwa umpe msaada. Unajua kwa sababu gani? Kama utajitoa na kumsaidia mwanadamu huyu ambaye tayari ameanza kuonesha nia ya kutaka kutoka kwenye mazingira magumu ambayo anayapitia na kwenda kwenye mazingira bora, msaada wako utakuwa kama booster ambayo itamsaidia kumuvu kutoka kwenye hatua ambayo yupo na kuifikia hatua ambayo anatamani kuipiga. Ni kama mtu ambaye anatamani kufanya biashara alafu kutwa anakaa vijiweni, haoneshi jitihada yoyote ya kutafuta mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara. Huyo ni mwanadamu ambaye hata ukimpa fedha kwa ajili ya mtaji bado ataitumia fedha hiyo, kwa sababu hana nia ya kweli ya kutoka hatua ambayo yupo na kuifikia hatua nyingine. Ninakushauri, inawezekana wewe ni moja kati ya wanadamu ambao umetokea katika familia yenye dhiki sana, ndugu zako wengine ni maskini na wewe ndiye pekee ambaye umeanza kuiona nuru ya mafanikio. Pamoja na kuwa ndugu zako wengi ni maskini, wala usiumie kwa ajili yao. Usianze kutoa kila ulichokuwa nacho ili kuwagawia mitaji ndugu zako. Kumbuka, mtaji wa kweli huwa unaanzia kwenye mawazo. Kama hawaoneshi nia ya kubadilika, hata ukiwapa mamilioni watatumia, yataisha, watarudi tena kwako wakitaka msaada. Na siku utakapokosa cha kuwasaidia, watakuona mtu mbaya ambaye umewanyima kwa makusudi. Ninakusihi, kama unahitaji kumsaidia mtu, msaidie mtu mwenye nia ya kweli ya mabadiliko kwenye maisha yake, kwani huyo msaada wako mmoja tu utatosha kumbadilishia maisha. Lakini utakapomlazimisha mtu ambaye hayupo tayari kufanikiwa, utampa kila ulichokuwa nacho na mwisho wa siku maisha yake yataendelea kubaki pale pale. Ninayo mifano mingi ya binadamu kama hao. Namba 2, usimsaidie mwanadamu asiyekuwa na shukrani. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, binadamu wanaposaidiwa tunaweza kuwagawanya katika makundi mawili. Wapo wanadamu ambao utakapowasaidia wataiona thamani ya msaada wako, lakini wataiona nafasi yako ya kipekee katika maisha yao, kwani wanajua kuwa msaada si haki yao. Na hawa ni wanadamu wenye shukrani na msaada wako. Lakini kundi la pili la wanadamu ni wanadamu ambao hata unapowasaidia wanahisi msaada wako kwao ni haki yako. Hawana shukrani kabisa, yani wanaona kuwa Hicho ambacho umewasaidia ndicho ulichotakiwa kuwasaidia, na wakati mwingine wanaweza wakaendelea kukulaumu hata katika nyakati ambazo wamekosa msaada kwako kwa sababu hauna. Hawa ni wanadamu ambao hautakiwi kuwasaidia kwa sababu hata ukitoa kila ulichokuwa nacho bado hawataiona thamani ya msaada wako. Mara nyingi siku utakayokosa cha kuwasaidia watasahau mema yote ambayo umewahi kuwatendea, kwani wao wanaona wema ama msaada wako kwao ni kama kitu ambacho wanastahili kwa haki. Hao ni watu ambao haijalishi wanahitaji msaada kwako kwa kiwango gani, waweke mbali kabisa na maisha yako, kwa sababu hawawezi kuiona thamani ya msaada ambao unawapatia mpaka pale watakapoukosa. Namba 3, usimsaidie mwanadamu ambaye anautumia wema wako kama udhaifu wa kukutumia. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, tumezungukwa na binadamu wa ajabu sana. Wapo wanadamu ambao watakapogundua wewe ni mwema na mwenye roho nzuri katika kutoa misaada, watautumia wema wako katika kukutumia. Hata katika nyakati ambazo hawana shida, watasingizia kuwa na shida ili mradi tu waweze kupata fedha kutoka kwako. Na mara nyingi hawatatumia fedha zao katika starehe, ila watakuwa wanatumia fedha zako katika starehe. Na ndipo hapo utakapokuja kugundua kuwa wale ambao unadhani wana maisha magumu kuliko wewe, ambao kwa miaka mingi umekuwa ukijitoa na kuwasaidia, kumbe wamejenga, wana biashara na wana maisha mazuri kuliko wewe, na bado huwa wanakuomba msaada mara kwa mara. Hawa ni binadamu ambao wanakutumia kwa maslahi yao binafsi. Ngoja nikushauri kitu kimoja. Wewe ni mwanadamu mwenye ndoto ambazo unatakiwa kuzitimiza katika uso wa dunia, na jukumu la ndoto zako lipo katika mikono yako. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye atatoka sehemu yoyote katika kona ya dunia na kuja kukusaidia kutimiza malengo na ndoto ulizokuwa nazo. Hakikisha msaada ambao unawasaidia watu wengine unakuwa na kiasi, lakini jaribu kuchunguza. Je, mwanadamu ambaye anahitaji msaada kutoka kwako ni kweli anahitaji msaada wa dhati ama anakutumia kwa ajili ya kujinufaisha tu? Kwani binadamu wengi wanapogundua binadamu fulani ni wema, wanaweza kuutumia wema huo kama namna ya kujinufaisha katika maslahi yao binafsi bila kuangalia maslahi yako. Namba 4, hata kama wewe ni mwema kwa kiwango gani, kamwe usimsaidie mwanadamu asiyekuwa mwaminifu katika maisha yako. Unajua, katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu wapo binadamu wengi ambao si waaminifu wala waadilifu katika maisha yao. Ni wanadamu ambao wanapenda kuwadanganya watu wengine na wanautumia udanganyifu kama silaha ya kujinufaisha katika maisha yao. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, ukibaini mwanadamu si mwaminifu, usipende kumpa msaada mara kwa mara, kwa sababu atautumia udanganyifu huo kujifanya ana matatizo ama ana uhitaji fulani, kwa sababu ameshajua wewe ni moja kati ya binadamu wenye roho nzuri. Atakapokulilia shida tu, hauna muda wa kuchunguza ikiwa shida hiyo ni kweli anayo au hana, bali wewe utatoa fedha na kumsaidia. Hao ni wanadamu ambao hawastahili msaada, kwa sababu utajikuta unaendelea kutoa fedha ambazo umezitafuta kwa jasho jingi, umetumia muda wako mwingi, pesa ambazo ungeweza kuzielekeza katika kutimiza malengo yako, bali pesa hizo zitakwenda kutumiwa katika kitu ambacho si halisi, yani zitaelekea katika udanganyifu ambao utakwenda kukurudisha nyuma bila wewe mwenyewe kujua. Namba 5, usimpe msaada mwanadamu asiyekuwa na ndoto wala maono yoyote kwenye maisha yake. Wanadamu wenye ndoto na maono ndio wanaohitaji msaada, lakini binadamu wasiokuwa na ndoto wala maono, yani wao ni kama bendera fuata upepo. Hata ukitoa kila kitu ulichokuwa nacho na kuwasaidia, hautakuwa umewapa msaada wa dhati, kwa sababu hawataweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwani hatua huwa zinaongozwa na ndoto pamoja na maono ambayo mwanadamu anayo kwenye maisha yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mwanadamu ambaye anahitaji msaada wa kweli kutoka kwako ni yule mwanadamu ambaye anajua ni sehemu gani ambayo anatakiwa kuelekea. Huyo ni mtu ambaye hata ukimpa mtaji anajua ni kitu gani ambacho anakwenda kufanya, na mara nyingi ni Mwanadamu ambaye ukimsaidia milioni 1 leo, ukija kumtembelea mwaka ujao, huenda ukamkuta ana milioni 5 kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho anakifanya kwenye maisha yake. Lakini kuna wenzangu na mimi ambao kazi yao ni kukaa, hawana maono wala ndoto yoyote. Hao watakapokuomba mtaji ukawapa, amini usiamini, watakwenda kuzungusha kwa ndugu, rafiki na jamaa, watakwenda kufanyia starehe fedha yako, watakwenda kufanyia mambo ya ajabu na maovu fedha yako, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine litakurudisha nyuma. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.